Oh, ishaenda.
Wameshika Rish Kamunge, wameshika Rish Kamunge. Huyo wampeleke mpaka Kamiti, hata wasimpeleke Lang'ata, wampeleke Kamiti maximum prison. Like how dare you? Unajua pia mimi nilipeleka brother yangu nikakoniwa na hao watu. Kwa nini wanafanyianga watu? Do you know people sell land waende makazi? Waende makazi huko Gulf, alafu mnawaibia pesa zao. Huyo ashikwe. Na wewe kama you have your 200K, so ufanye kazi Kenya. Unaenda ku 200K uende Gulf kufanya nini? So ufanye biashara, ufungue biashara Kenya. Anyway.
Rish Kamunge, guys, Rish Kamunge has been arrested na nataka kwenda kumtembelea hapo kwa Airbnb. Tano nimepanga nishamchukulia hapa hivi vitu at least enda atumie pale kwa Airbnb. Tukijua hii kesi inaenda wapi. So Rish Kamunge ni mtu ambaye amekuwa akipeleka watu majuu na maybe know the business inaweza kuwa imefika mahali kuna challenges. Na mnajua hii Kenya kila mtu anatafuta jameni. Kila mtu anatafuta. So ningeomba tu saizi amesema tu aachiliwe na nataka tuweze kumsaidia. Tutatoa paybill number, ile pesa ambayo alichukua ya watu tuweze kumchangia aweze kurudisha hiyo pesa. So Rish Kamunge naenda kumuona saizi pale kwa Airbnb, kwa pale Airbnb hapa Capitol Hill Police Station. So nikifika hapo ndamsalamia tu. She was trying her best. The fight is against poverty. Na Wakenya pia ambao mnataka pia kwenda majuu, jameni, Kenya kuna kazi, Kenya kuna job. DCI ndio.
The only way you will know that an agent has submitted your documents to the embassy ni wakati utatumiwa barua from the embassy. If it's about Canada, it's when you'll go to the VFS for biometrics. Wewe mwenye uliapply UK 3 years ago, ukaapply sijui wapi how many years ago, ukapatia mtu pesa na bado hujaingia embassy. I'm sorry to tell you, but pesa yako ilikuliwa. Welcome to Trustpin Travel Agency. We are located in Biashara Plaza, 5th floor, room number 5.
So again, we have one serious criminal in Kenya. One serious criminal in Kenya who has decided to hire goons for Peter Kioi called Rish Kamunge.
Ala.
Rish Kamunge yesterday alipeleka polisi kwa ofisi yake baada ya mwanamke mmoja kwenda kupiga kelele akitaka pesa yake, akaita askari wa Central Police Station wakampiga. Imagine mwanamke alipigwa ngumi akatupwa nje na akafungiwa nje ya ofisi. Na Rish Kamunge akona agency inajiita Trust Pin Agency, na kuna agency ingine inajiita Trust Pin Agent, Trust Pin Verified ambayo sio ya Rish Kamunge. Akaamua kuunda kampuni nyingine, lakini hawakufanya kitu inaitwa amalgamation. Nimekuwa na Rish Kamunge nikitaka kuchunguza maisha yake na kampuni yake kwa muda wa miezi 8 mpaka nikaenda kwake nikakaa 2 weeks. Baada ya wiki 2-3, dereva wake alikuwa anaitwa David, rafiki yake alikuwa anaitwa Jenny. Na baada ya hapo tulienda mpaka Masai Mara, wanatuambia tuzime kamera. Tukaenda mpaka mahali inaitwa Nakuru, mahali inaitwa Turi.
Akifetch clients. Mmoja ameshajinyonga ni Mluya kwa sababu ya kuuza shamba, wakamtumia pesa. Rish Kamunge amekuwa akijifanya anakuja kupeleka watu out through visa, working visa. Anakuja anawadanganya, anabroke kwa kampuni nyingine, wanampatia kitu inaitwa visiting visa. Alafu ukiwa kwa ofisi kabla hujafika hata airport, inakatwa kitu inaitwa booking visa, booking and hotels. Inakatwa. Pesa yako inaisha. Ukilipa 100,000 wanakuambia imeshindikana, chukua hii 25,000 rudi nyumbani. Saa hii niko na video ya Rish Kamunge, nyumba mahali anafanyia biashara iko mahali inaitwa Biashara Plaza. Rish Kamunge amekuwa mmoja wa wale walikuwa wanapeleka watu Malaysia. Rish Kamunge nataka kutangaza hapa, two of the clients have been harvested organs in India. Sitaki kudanganya mama, acha hata ni uwawe, acha niseme ukweli ni uwawe. Yes. Rish Kamunge akona nyumba Biashara Plaza.
It seems as though, guys, it seems as though Rish Kamunge and VOO TV are literally notorious cons and notorious criminals hapa kwa TikTok. Mimi naona ni kama, yeah, at some point we really need to go deep.
Madam Prosecutor.
No, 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 wait. Kate ameni mute. Wacha niongee ukweli. No, Kate, please don't mute me again. Wacha nishikwe ama nifungwe, lakini niseme ukweli. Don't mute me again.
Mbona unaniita Kate kwanza?
Okay, my love. Babe, don't mute me again. Please, I beg you. This is a matter of life and death.
Kwa hivyo nikuwe mjane.
Unataka kumjali? Let me talk.
Mwende uko kotini, atulie kidogo, umalize, then utaenda.
Yeah. Yeah, anatulia anasikizanga. Uanga ako respectful. Nimeongea tu hours kama sisikiki.
Okay.
Wala Rish Kamunge nimekuwa na yeye Nakuru, tukafanya party, tukaenda Masai Mara, mpaka Masai wetu anaitwa Leshao Leshao.
Okay, sasa.
Ni mimi nilimwambia asifanye kazi za Rish Kamunge kwa sababu ni mwizi. Are you aware mwizi anashikanga mwizi mwenzake? Mimi najua wizi, so anashikanga mwizi. Sasa Rish Kamunge alienda, kijana mmoja amejinyonga saa hii kwa sababu yake. Watoto wametolewa organs huko India kwa sababu ya Rish Kamunge. Rish Kamunge jana tukiongea alileta askari wa police, Central Police Station wafukuze mtu alikuwa anadai 250,000. Sasa tukiongea Rish Kamunge anadaiwa 10.6 million. 10.6 million. Thank you. 10.6 million kwa sababu ya wizi. Rish Kamunge is planning to flee Kenya. You better occupy the place very early. Anaishi Ruiru Kamakis na waweza mpaka kwake. Najua kwake maana nimeenda huko. Aliniambia Peter Kioi, nyamaza, biashara tuko Nairobi, lakini nitanyamaza uhai ya mtu nilipe na nini wakiuawa? Nitanyamaza mtu akiuza shamba nilipwe na nini? Nitanyamaza mtu akiuza gari yake nilipwe na nini? Nitanyamaza mtu akiuza ng'ombe na mbuzi nilipwe na nini? Nitanyamaza wakati mtu amepoteza land, watoto na kila kitu. Ninyamaze? Rish Kamunge amefanya mpaka mtoto wa mtu akajinyonga, akakufa, alizikwa, akaambia familia atawapatia 200,000. Niambieni kama itanunua life. Rish Kamunge mwenye anakuanga best ya Ben Kiengei wa JCM, kama anadanganya Mungu aniue, naleta victims wote hapa.